Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mambo vipi?
Mambo brr, brr, mambo mbambamba. Tumeshinda goli 2 ugenini, bado wanasema tamleze nini? Watueleze nini? Tumepiga mtu goli 2 ugenini. Sasa mimi si
msanii mkubwa huyu.
Amwe yani bigi msanii mkubwa anaitwaje kwa Kiingereza? Mimi ni msanii mkubwa. Na hata ukienda YouTube utakutana na ngoma zangu. Usiseme kwa baya, kipepeo yule Chris Brown anifikii. Najua utakataa. Najua utakataa na sio peke yako. Maana hata zamani hadi upinga Kristo hakukosekana. Mimi ukimwambia Chris Brown apige anaweza? Hawezi. Lakini mimi ukiniambia niimbe nyimbo zake naweza.
Hiyo ni mara baada ya kumkalisha mwenyeji wako Asas Djibouti siku hii ya leo katika uwanja wa Azam Complex. Kigelegele, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Kwanza nishukuru Mungu mwingi wa rehema. Hapa nchini Djibouti, uwanja wa Complex, Azam Complex, niko nchini Djibouti hapa. Na mpinzani alikuwa anaonyesha kauhai nini, lakini ndio hivyo. Ni sisi ndio tumeamua kwamba tushinde goli. Maana sasa lipi jema? Tukipiga goli mengi, amepiga kibonde pepe pepe pepe. Haya, tumepiga goli 2 tena. Sijui nini huyo mnampiga goli 2 tu. Sasa tufanye nini?
Yale ni maamuzi yenu.
Sisi yale ni maamuzi yetu. Tumelizika.
Ila mlisema kabla leo mnamkalisha wiki hapa.
Hebu angalia wale wachezaji. Wale wachezaji kila ukiwaangalia roho ya imani inakuijia. Roho ya imani inakuijia. Kennedy Musonda Kennedy golikipa. Golikipa. Inabidi sasa. Ishi. Inabidi
Aziz Ki. Bwana mtu wake kila siku unazidi kurudi.
Aziz Ki yao yao. Kuna dedeke. Wale ni wachezaji ambao kila siku kiwango kile ambacho tulikitegemea tunazidi kukiona kikiwa kitamu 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 zaidi. Na mimi niseme tu huwa sipendi sana kumention mchezaji mmoja baada ya mwingine, kwa sababu huwa ninaona hata kwenye matokeo yale tunaokuwa tumeyapata wachezaji wote wamechangia Yanga kuyapata yale matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwashukuru sana. Hii ndio Yanga na sisi ndio wana Yanga, sisi ndio wananchi na nchi mwenye nchi ndio mwananchi.
Na kwa namna hii ambavyo mmeweza kujishuhudia leo katika mchezo wenu wa mwanzo kabisa wa hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni taswira gani na wajia wanachama na mashabiki wa Young Africa katika michuano ijayo ama michezo ambayo imesalia huko mbele?
Kwa michezo ijayo, kwanza hapa sijajua unaniuliza kwenye klabu bingwa au michezo yote kimataifa. Kimataifa kwanza namsubiri huyu mwenyeji wangu wa leo anakuja kwangu. Anakuja kwangu. Anakuja kwangu, nakuja kumalizana naye, then naangalia ni nani anakuja. Nitakayepangiwa naye, naruka naye. Ni mwendo wa kujilipua tu. Yeyote na aje, sisi ndo klabu ambayo inazungumzwa sana kimataifa kuliko klabu yoyote hapa East Africa. I think you understand. Yaani ndio timu inayozungumzwa kutokana na kiwango tulichokionyesha msimu ulioisha dada. Kwa sababu uende huko Uarabuni, uende kwa nani huko Egypt, wanazungumzia Yanga. What is Yanga? Yanga it is kumpiga African. Yanga it is going at the final. Yeah? Imecheza hadi finali Yanga. Imepiga pira kubwa kwenye uwanja ambao walikuwa wanapiga mabaruti, mabomu, sijui ulimi koma, sijui ilikuwa ni mabomu, sijui mabaruti hivyo hivyo.
Nane nane.
Lakini tukashinda.
Lakini Kigelegele, mchezo wa pili leo.
Wa pili leo.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.